Nakwambia leo ukweli nitaujua, nitajua mbichi, nitajua na mbivu. Ukweli utafahamika tu.
We naye subiri. Si nimekwambia nitakupigia. Nguruwe wangu yumo ndani, ili nguruwe limo leo halijatoka. Nitakupigia baadaye, maana huyu shwaini akinisikia hapa. Baada ya dakika 5 nitakupigia, umesikia? Usinisumbue sumbue sana.
Mpenzi. Ulikuwa unafanya nini?
Napika.
Chakula chenyewe kishaiva?
Bado dakika 2 tu, sasa hivi kinaiva.
Mimi njaa inaniuma bwana.
Si nimekwambia dakika 2 kinaiva, mbona uelewi?
Sasa ndo amekuwa tena ukali tena.
Naona unaniuliza kila saa, na mimi kuulizwa sipendi.
Basi bwana. Mtu ukipumzika nyumbani shida, ukikaa ofisini shida. Ah.
Yaani anagubu huyu, sijui ukoje. Huyu ananiuzi kweli. We nguruwe. We nguruwe, si nimekwambia nitakupigia. Wewe una kelele. We nguruwe. Nguruwe.
Mandimu, mimi nguruwe.
Nini?
Kumbe wewe unavyochatigina bwana zako, unavyopigana simu unaita mimi nguruwe. Mimi nguruwe.
Ah.
Leo nimekubamba nibadilisha laini makusudi ili ukamate mke wangu, unanipenda unipendi, kwa hiyo kumbe wewe una michepuko kibao, si ndio?
Na michepuko gani? Wewe ulipobadilisha laini mbona hujaniambia? Eh?
Si nilikuwa nataka nikutege?
Na wewe umebadilisha laini ya nini?
Utanikoma.
Na wewe umebadilisha laini ya nini? Umebadilisha laini ya nini?
Mandimu utanikoma nini nini?
Nakuza wewe wewe. Umebadilisha laini ya nini? Eh? Umebadilisha laini ya nini? Nakuua leo. Umebadilisha sema umebadilisha laini ya nini?
Nimeenda kama mtu akigonga hapo imeisha.
Tena ukome siku nyingine kubadilisha laini bila kuniambia. Na ukibadilisha laini unitaarifu. Unanibadilishia mimi laini?
Mandimu ya mikasi kajo sina. Sasa mambo kama hivi mambo gani bwana? Mtu atakunitoa meno tu kisa simu.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shanku TV kwa video za subscribe.